Wanandoa hawa wanaitwa mfalme na malkia wa tasnia ya muziki duniani. Wana mabilioni, wana tuzo nyingi, wana nyimbo zinazovuma kila kona ya dunia, na familia yao kiukweli inaonekana kama picha kamili ya mafanikio. Lakini nyuma ya pazia la utukufu wao kuna giza la hatari linalozidi kufichuka kwa kasi sana. Leo hatuongelei mapenzi yao wala mafanikio yao, hatuongelei nyimbo zao wala mitindo yao. Leo tunazama chini kabisa kwenye kisima cha siri za Jay-Z na Beyonce. Tunachambua madai ya kutisha yanayowazunguka kuhusu uchawi, ibada za giza, uuzaji wa roho, uhusiano na Sean Diddy Combs P Diddy, kufichwa kwa vifo vya wasanii, madai ya kushawishi watoto na mengine mengi. Hii si hadithi ya kawaida. Wengine watasema ni uongo tu, mashabiki wa Jay-Z, wengine watasema kuna ukweli unaozikwa, lakini sisi leo tunasimulia kwa ukamilifu, kwa mpangilio, kutoka mwanzo hadi mwisho. Hii ni The Darkest Truth of Jay-Z and Beyonce. Huenda ukawa unajiuliza mambo haya ya giza yalianza kuchumbuliwa na nani na yakaanzia wapi? Kuna mwanamuziki mmoja kutoka Afrika Kusini, jina lake ni Bongani Hadebe. Huenda ukawa hujamsikia sana kama unavyomsikia Tyla na wasanii wengine, lakini jina lake lilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na sababu ni moja tu: alimshtaki Jay-Z hadharani kwa kumlazimisha auze roho yake kwenye ibada za kishetani. Inasemekana Hadebe alikutana na Jay-Z mwaka 2018 wakati wa tamasha la Global Citizen hapo Afrika Kusini. Hadebe alikuwa akifanya kazi na Tidal, jukwaa la muziki la Jay-Z. Alipofika hapo, alidai alilazimishwa kushiriki kwenye kile wanachokiita Exchange of Destinies, kubadilishana hatima, yaani roho ya mtu inachukuliwa na kupewa mtu mwingine. Lakini si hivyo tu, huyu Hadebe alidai kuwa kifo cha Siyabonga Ngozede, mfanyakazi wa ujenzi aliyekufa kwa kuanguka kwenye tamasha hilo hilo, hakikuwa ajali tu. Alisema ni dhabihu iliyotolewa wakati wa ibada zao. Baadaye mwaka 2022, Roc Nation, kampuni ya Jay-Z, ilimpa Hadebe ufadhili wa masomo kwenda Long Island University huko Marekani. Inaonekana ni fursa nzuri, sivyo? Lakini Hadebe alikataa kabisa. Alisema aliona kuna nia mbaya iliyojificha ndani yake nyuma ya zawadi hiyo iliyopangwa kutolewa na Jay-Z na Beyonce. Alidai Jay-Z alikuwa anamtafuta ili atumie DNA yake kama dhabihu. Watu wengi walicheka sana, wengine walisema ni mtu mwenye kichaa, lakini Hadebe hakubaki peke yake. Baada ya yeye kusema haya, mitandao ilianza kuchimbua zaidi na walichokipata kilikuwa cha kutisha sana. Sehemu ya pili ni madai ya ibada za damu. Hapa tunamkuta msanii MIA, msanii wa Uingereza mwenye asili ya Sri Lanka. Pengine unamfahamu, lakini sio sana kama unavyowafahamu wasanii wengine wa Uingereza kama Ed Sheeran na Central Cee. Wimbo wake maarufu unaitwa Paper Planes, lakini msanii huyu hajulikani kwa muziki wake tu, anajulikana pia kwa kuongea ukweli wake hata kama unauma. Mwishoni mwa mwaka 2025, msanii huyo alitoa mahojiano yaliyotikisa mitandao ya kijamii. Alisema wakati alipokuwa akifanya kazi na timu ya Jay-Z nyuma ya miaka 2000, alishinikizwa kujiunga na ibada za giza.
Alisema walimtaka afanye upasuaji wa kubadilisha sura yake na pia ashiriki kwenye matambiko ya damu na pembe za shetani ili kuuza rekodi zake. Alisema neno moja ambalo liliibua gumzo kubwa duniani. Anasema walitaka nifanye upasuaji na ibada za kishetani ili niuze rekodi. Hapo ndipo nilipogundua tasnia hii inaendeshwa na nini, udhibiti na upotovu. Alikataa, na tangu wakati huo kazi yake haikuwa sawa tena. Kiufupi, alipotea kwenye muziki. Anadai alikuwa analengwa, kutetemeshwa na kufungiwa milango, lakini yeye hakubadilika. Alisema, sikutaka kufanya wanachotaka, nilitaka kutengeneza sanaa halisi, si kuuza roho yangu. Jay-Z na Beyonce hawakuwahi kujibu tuhuma hizi, lakini je, kimya chao kinamaanisha nini? Watu wanasema wamezoea tuhuma kama hizi, na wengine wakasema kimya chao ni dalili ya hatia. Sehemu ya tatu ni Jaguar Wright na watu watatu walio tayari kushuhudia. Hapa tunamkuta Jaguar Wright. Huenda umemsikia, yeye ni mwimbaji, lakini sasa anajulikana zaidi kama mtu asili za tasnia ya muziki. Mnamo Oktoba 2024, Jaguar alikuwa kwenye kipindi cha Piers Morgan Uncensored na alichokisema hakikuwa cha mzaha kabisa. Alimtaja moja kwa moja Jay-Z akimlinganisha na P Diddy, huyo aliyekamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya kinyama. Jaguar kwenye kauli yake alisema, nina watu watatu ambao wako tayari kutoa ushahidi dhidi ya Carter ambaye ni Jay-Z. Akasema pia Jay-Z na Beyonce ni wanandoa wachafu, wamejihusisha na mambo mabaya sana na wakati umefika wa kufichuliwa. Zaidi ya hayo, Jaguar alidai wanandoa hawa wanajua kuhusu vifo vya wasanii kama Aaliyah na Michael Jackson na labda wana habari za kufichika sana. Hakutoa ushahidi wa moja kwa moja, lakini alisema wale watu watatu watatoa ushahidi wao hivi karibuni. Hadi leo hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa, hakuna ushahidi uliotolewa hadharani, lakini kauli ya Jaguar ilifungua mlango wa mjadala mkubwa. Je, kuna ukweli unaozikwa kwenye makaburi ya wasanii walio